Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Nimekwambia kwamba leo bwana Zari the Boss Lady kaweza kuposti jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram, na mimi niko hapa kukusogezea hizo jumbe zote, lakini Mosri anazungumzia kuhusiana na pesa, anazungumzia kuhusiana na maisha, kuhusiana na jinsi ambavyo watu unaweza ukapambana kutafuta pesa bila kukata tamaa na ukawa hata nusu yake yeye, unajua zile kama sio kumzidi kabisa au kulingana naye, kama ambazo pesa za Boss Lady anazimiliki, ukawa hata ukapata hata nusu yake au ukamzidi au ukalingana naye. Basi Zari the Boss Lady anatamani watu wote, vijana wote ambao wanahangaika siku moja wafanikiwe na Mungu awabariki, wafike pale ambapo Zari the Boss Lady anatamani mashabiki zake pamoja na vijana wenzake wafike. Nimetoka kuletea ujumbe ambao ukaweza kuandika wa kwanza, ambao alisema tu kwamba siku zote watu wazembe hufanya kazi kwa kiasi kidogo sana, huku wakitumaini kupata mafanikio makubwa. Lakini wale mawinners, wale washindi siku zote wanafanyaga kazi kwa juhudi sana. Wanafanyaga kazi kwa juhudi sana, kwa hali na mali, na bado wanahofia kuwa wazembe na kurudi walipotoka. Unaona bwana. Lakini pia akaja akapost tena ujumbe mwingine ambao anasema kwamba unaweza ukastruggle ndani ya miaka 4 bila kupata chochote. Fanya kazi miaka 4 mfululizo bila kupata chochote. Lakini ule mwaka wa 5 ukaja ukapata kitu kikubwa na ukawa mtu mkubwa sana katika hii sayari. So anasema the power for never giving up is real. Kwamba bwana, siku zote nguvu ya kutokata tamaa ipo. So cha msingi usikate tamaa, fanya kazi. Ipo siku moja utafanikiwa. Unaweza ukafanya kazi hata miaka 4 au zaidi ya 4 kama ambavyo Zari the Boss Lady amesema, lakini siku moja ambayo haieleweki, haielezeki, haifahamiki, ukaja ukawa mtu mkubwa na ukapata kitu kikubwa katika hii planet. Amekuja pia hapa na kuweka hapa ni kama vile watu wawili walikuwa wakizungumza. Alafu hapa sasa Zari the Boss Lady ni kama alikuwa anaulizwa sasa na watu kwamba why do you work so hard? Kwa nini unafanya kazi kwa juhudi sana? Kwa nini unafanya kazi kwa nguvu mno? Zari the Boss Lady akaja akajibu hapa kwa kusema sasa mimi na wajibu sasa hawa walioniuliza kwamba kwa nini nafanya kazi kwa juhudi sana. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba because, kwa sababu nataka watoto wangu warithi ardhi, nataka watoto wangu warithi biashara, nataka watoto wangu warithi mali tofauti tofauti bila maumivu, bila trauma na bila struggle. Unaona bwana. So Zari the Boss Lady, unaweza kuona hapo jinsi ambavyo anasema kwamba kuna watu wengine ambao wanafanya kazi kwa juhudi kwa sababu ya kutengeneza future ya familia yake. Watu wengine wanafanya kazi kutengeneza future watoto wao. So anasema kwamba yeye Zari the Boss Lady anafanya kazi kwa juhudi ili watoto wake siku moja hata kama hayupo duniani basi warithi ardhi, warithi biashara, warithi properties tofauti tofauti, bila maumivu wala kustruggle kutumia nguvu kama ambavyo Zari the Boss Lady yeye alitumia nguvu kutafuta pesa mbalimbali, kutafuta mali mbalimbali katika maisha yake. Lakini hapa mwisho naona akamposti Tiffah na kusema kwamba this is my sugar, hii ndo sukari yangu. Huyo ni Zari the Boss Lady, anampenda sana mtoto wake Tiffah, mtoto wa kike wa pekee wa Zari the Boss Lady. Na kama ambavyo watu wanasema kwamba Tiffah ana kipaji kweli kweli, ndio maana hata Zari the Boss Lady ametokea kumpenda mno huyu mtoto. Hata kama asingekuwa na kipaji, lakini ni mtoto wake, atampenda tu hivyo hivyo, au sio? Ya, kwa ndo hivyo. Comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba so nobody has seen the car, mimi nimeona gari tu. Mwingine pia akaja akasema mimi nimeona na nimeitamani sana, sema pesa ndo hakuna. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, season 2, please, tumesubiria mpaka tumechoka, tunataka season 2. Maanake huyu nadhani anaiongelea ile ya Young Famous and African, ile reality show ambayo Zari the Boss Lady pia yumo mle ndani na Diamond Platnumz na watu wengine. So Zari the Boss Lady akaja akamjibu huyu hapa kwa kumwambia kwamba on the way, kwamba ipo njiani inakuja. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mama T, wewe ni mzuri sana.
Mwingine pia akaja akasema I miss you queen. Huyu ni anaitwa Nicole Kepa, anasema kwamba I miss you queen. Hapa Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba yes queen, right after Ramadan nadhani tutakutana. Mwingine pia akaja akasema I miss you, kwa sababu kwamba what I wanted to hear today. Thank you so much Zari Boss Lady. So huyu hapa anasema hicho ndicho kitu ambacho alikuwa nakitaka kukisikia kwa leo, kwamba bwana hatakiwi kuwa mvivu, hatakiwi kuwa mzembe, hatakiwi kuwa mtu fulani vilezilezi. Mwingine pia akaja akasema thank you for that motivation. Mwingine pia akaja akasema huna baya Mama Tiffah. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli umewabosti watu wengi sana kupitia maneno yako mazuri habibi. Anasema God bless you Zari Boss Lady. Kwamba bwana Zari kawasaidia watu wengi kupanda juu kimaisha kupitia maneno yake mazuri. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba realistic Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema indeed. Huyu by the way anajiita Messi Aisha. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba true Mama T. Mwingine pia akaja akasema kwamba how can someone be this beautiful? Anasema you are just that girl Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema my birthday twin. Mwingine pia akaja akasema kwamba indeed to hear this, kwamba I needed to hear this. Thank you so much Mama T. Huyo mwingine akaja akasema Zu Hassani, I love you my roho. Mwingine pia akaja akasema kwamba the body my forever favorite. Mwingine pia akaja akasema boss lady number one beautiful African girl. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Zari Boss Lady, most especially on white. Mwingine pia akaja akasema very very beautiful Mama T. Asante kwa kuendelea kutuelimisha watu ambao bado tunapambana na kuendelea pia kutupa moyo. Mwingine pia akaja akasema Zari Boss Lady, you're so beautiful, beautiful and exposure. Mwingine pia akaja mwingine akasema kwamba angalau basi niazime 1 million nifanye jambo fulani katika maisha yangu. My family need a home. I can't alone. I admire you so much. Kwa emoji ya love. So hapa anasema kwamba anataka azimwe na Zari Boss Lady hata 1 million tu aweze kufanya jambo fulani katika maisha yake, kwa sababu familia yake inahitaji nyumba, inahitaji makazi. Unaona bwana, lakini hawezi kufanya peke yake. So anamuomba Zari Boss Lady ampige kampani. Ya, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Zari Boss Lady love you beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwani Zari Boss Lady hukuwa mzungu? Yakaja akasema wewe dada ni mzuri hatari. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady look pretty always. Anasema kwamba but something to ask. Mwingine pia akaja akasema fact Zari Boss Lady. Mwingine akasema kwamba so gorgeous Zari Boss Lady, I love you, unyama mwingi. Mwingine akaja akasema my angel. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow Zari Boss Lady love you. Hizo ni baadhi ya comment za watu mbalimbali ambazo ameweza kudondosha kwa Zari Boss Lady. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.